Inshallah Mungu akijali.
Eh?
Inshallah Mungu akijali kila kitu kitakuwa vizuri.
Bana, ndoa ipo jamani, ndoa ipo. Ingawa bwana harusi hajataka kuonekana. Tumemuona bwana harusi.
Sijui.
Sema mna mechi. Mwembamba.
Hamjamuona. Hamjamuona. Bali nyinyi mna haraka gani si mtamuona?
Yes, bana, katika pita pita zetu tumepenyezewa moja kubwa sana ambayo ilikuwa ni surprise kidogo ambayo imefanyika kwa namna moja ama nyingine. Maswaiba wa karibu kabisa, mashoga zake na Riyama Ali. Yupo Asha Boko hapa, lakini pia tunaye we?
Mwene.
Bwana, unajua yale matasisi yako yale huwa nayapendaga sana kwenye movie zako.
Ah, asante.
Bana, kubwa ambayo pia tunayo leo kupitia Carrymastory TV ni kuhusiana na harusi ya dada yetu Asha Boko. Nakumbuka mara ya mwisho nilifanya naye interview kwenye birthday ya Kajala, nilimuuliza baadhi ya maswala, akasema kwamba yeye swala la ndoa bado bado, lakini pia nimepenyezewa kidogo na mtu wa karibu, nimeambiwa huyu ni mwanakamati kabisa wa harusi.
Mimi ndo mwanakamati wa harusi ya Asha Boko. Harusi Bagamoyo.
Acha lini
Itakuwa mwezi wa 9 tarehe 25 kwa 26. Kwa hiyo jamani, jamani bebi wetu hatumuonyeshi, maana nawajua vyeti vyenu. Mkionyesha tu bebi tayari mmeruka naye inahusu.
sasa mbona ametufanyia surprise? Kwa sababu unajua Asha Boko sio mtu fulani hivyo ambaye huwa anaonekana onekana na mambo kama haya. Ametufanyia surprise.
Tumefanya surprise kwa maana yani hatutaki vitu yani viwe yani pupu yani a yani surprise, yani watu wakishtuka tayari.
Wenyewe watu wa surprise, surprise juu ya surprise.
Sisi surprise juu ya surprise, na wewe tunataka uwepo kwenye harusi.
Mimi nakosaje kwa?
Pia cha kuchimbia tu. Wazee wa kudamshi.
Kwa hiyo maandalizi ya harusi yakoje sasa hivi?
Yani maandalizi ya harusi yako safi. Yani yako vizuri, watu watakula pombe zozote wanazozitaka wao, watakunywa, watarara, ndio.
Bana, bibi harusi tunaye, bibi harusi tunaye, sio mbaya bibi harusi. Hongera Asha Boko bwana. Naona nilikuwa napiga piga story hapa nikamwambia bwana harusi na mwanakamati tumemsikia amezungumza tarehe 29 mwezi wa 9. Sina shaka tuko sahihi bibi harusi.
Sababu sina ongea nini sijui.
Harusi ipo au haipo?
Si mwana kamati kaongea basi inawezekana ikawepo ikawa kweli. Sijui.
Tulikuwa tunazungumza na dada yetu hapa muda sio mrefu, akanazungumzia kuhusiana na Asha Boko, kwa nini anamficha mumewe na kati ya harusi tu imekaribia tarehe 29, kwa nini unamficha ficha shemeji yetu?
Panapo yani patakapo kwa wakati utapotakiwa aonekane ataonekana.
Kwa hiyo na hizi story ambazo nasema kwamba shemeji yetu ni mume wa mtu sio za kweli.
Yaani kwamba mume wa mtu? Yani mume wa mtu kivipi? Unajua sijakuelewa mume wa mtu unamaanisha nini? Yaani ana mke mwingine au?
Yaani wewe unamficha ficha shemeji yetu kwa sababu ni mume wa mtu.
Sasa kama labda inawezekana labda Mungu atajalia labda kama ndio nitaolewa kweli, bado nitaendelea kumficha tu huyo mtu?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sitoweza.
Okay. Nimekuwa kwenye mahusiano na huyu shemeji yetu kwa muda gani labda?
Nani huyo shemeji yako yupi huyo?
Shemeji yetu tumeonyeshwa hapa muda sio mrefu.
Hapana, mbona kulikuwa kuna mtu pale, tumekaa wanawake watupu.
Mimi nimemuona, usije kudanganya.
Wewe unaongea tu basi. Umeamua tu mwenyewe kunisilibia basi.
Bwana kamati kaongea hapa.
Kwamba
Shemeji alikuwepo.
hapa tulipokaa. Sijui, inawezekana amemwona.
Okay. Kwa hiyo Bagamoyo tarehe 29.
Umefanyaje huko?
Kuna damshi.
Sijui.
Unajua mara mimi hapa katikati nimekuwa nashangaa sana. Asha Boko ameonekana ni mtu ambaye pia ana damshi siku hizi, makeup nyingi, kumbe ilikuwa maandalizi ya harusi.
Kwani mimi na yeye tumekutana wakati wa makeup?
Sana pale kwa Kajala umependeza mwenyewe. Ehe, huyu hapa. Huyu hapa mwenyewe amefika. Huyu ni mjumbe, huyu ndo mjumbe mkuu kabisa mwenyewe. Mjumbe namba 1.
Kwanza subiri, nataka nikwambie. Wewe kuambia utangaze harusi.
Asha Boko kanyambiaje? Shoga yangu nitangazie harusi kwa wakina Mai, wakina sijui Sauda Mwilima, sijui wakina nani, wakina nani, nina harusi. Nikaambia harusi ya nani tena na wewe? Akanyambiaje? Nataka niolewe.
Tarehe 29 harusi Bagamoyo, tarehe 30 tuje kufanya reception hapa hapa da. Nikamwambia ndugu wangu mimi naitwa Jessica ule mama shughuli, usijali. Ameweza kuniambia Mai Masajeso, nikamfanyia surprise lema tumekuja hapa na kama bila mwenyewe kujua. Tulia. Nikapa promo nikamwambia kabisa wote wote akina mke wa Dr. Cheni, sijui akina nani wala, nikamwambia tarehe 29 Bagamoyo harusi shemeji, nikamwambia shemeji huyu hapa. Tarehe 30 reception nitawaita wote mtakuja, msijali. Sasa je?
Huyu mjumbe namba 2, mjumbe namba 1 kabisa huyu hapa. Tupenyezie za ndani. Maandalizi yakoje ya harusi?
Kwani mjumbe anauawa?
Mjumbe uawi.
Ha, jamani kwani uongo? Mimi kabla sijaongea nataka nikuonyesheni bwana harusi yuko wapi?
Bwana harusi, bwana harusi. Twende tukamwangalie bwana harusi. Bwana harusi.
Bwana harusi huyu hapa.
Bwana harusi huyu hapa jamani. Huyu ndo mume halali wa Asha Boko. Bwana unamficha vipi?
Bwana mke wa mume wa mtu. Mume wa mtu huyu. Kwani mbona mnamficha?
Mbona unamficha vipi?
No, mapema.
Surprise, mambo surprise.
Usta.
Hawa wanajiita watu wa surprise.
Bwana harusi, Tunaogopa usta.
Surprise, surprise. Nyakunyaku, tunaogopa nyakunyaku.
Usta, nyaku nyaku.
Wamejaa tele nyakunyaku.
Wengine nasikia wako hapa hapa.
Wengine wako hapa hapa.
Madunga embe.
Huyu mmebugi sio yeye.
Sio yeye.
Sio yeye.
Basi subiri yeye mwenyewe akane.
Hatutaki. Surprise.
Hii surprise hatutaki.
Bwana hongera bwana, hongera. Hongera bwana, tumekuona bwana harusi. Uko vizuri?
Yeye bwana.
Sio yeye. Huyu binamu
Haya.
Basi mwacheni jamani, mtamuua
Sura tu chini.
Sura sionekane.
bwana hongera tajiri hongera bwana.
Lakini sura uonekane.
Asante bwana, asante. Asante.
Na bwana tarehe 29 mambo ndio yanakuwa yametaradadi, sio?
Tumekuziba hapa shehe.
Inshallah Mungu akijali.
Tosha.
Inshallah Mungu akijali kila kitu kitakuwa vizuri.
Bwana ndoa ipo jamani, ndoa ipo. Ingawa bwana harusi hajataka kuonekana. Tumemuona bwana harusi.
Sijui.
Sema mna mechi. Yeye mwembamba.
Hamjamuona. Hamjamuona. Bali nyinyi mna haraka gani si mtamuona?
Tunataka tumuone.
Mtamuona surprise, mtamuona.
Surprise mtakuja kutuua jamani. Simemuona Lia mahali.
Zoea sasa hivi ndo kawaida yetu. Surprise ndo kawaida yetu. Shazoea. Kwa hiyo msijali, mtamjua tu.
Hongera.
Asante sana, shukuru.
Uko vizuri.
Asante sana.
Kanisani tunavua shela au pale kwenye ndoa mara shela, oh huyu mume wa mtu. Hatutaki.
Mambo ya surprise.
Unajua surprise mbaya. Mara tu mke wake kaingia labda mume wa mtu, sitaka kujua. Mimi mahali nachukua.
Kajiaminisha. Hamna mume wa mtu ni wa kwetu sisi hapa amejiaminisha.
Nne. Mimi ndo dada yake.
Tunaogopa manyakunyaku.
Sio mume wa mtu na tumempenda Asha Boko. Dada bwana. Nasemaje? Kaka yetu hajaoa mwanamke mwingine.
Bwana harusi kakimbia.
Nasemaje? Wifimie nagubu balaa. Mimi naitwa Jessica Ule. Asha Boko ujipange. Wewe si ndo Asha Boko mashuzi. Mimi nakwambiaje utanikoma.
Mimi ndo naifuatia Jessica Ule, bila mimi ndo yeye ndo mimi.
Mtulize kaka yetu vizuri.
Wajumbe.
Mama mkwe, mimi ndo mama mkwe. Na mahali ndo nishachukua tayari.
Wacha.
Hatari fire.
Mambo mazuri hayataki haraka. Tumesubiri, tumemtaka Asha Boko tunayemtaka. Tumempenda. Tumempenda ifi yetu jamani.
Mnanikomesha.
Mapapalazi kaeni pembeni.
Mama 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 huyo. Mama.
Wewe una tabu wewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.